Tofauti kati ya Toyota Voxy na Toyota Noah. Tofauti kati ya Toyota Voxy na Toyota Noah ni ndogo sana kwa sababu magari haya mawili yanatengenezwa na Toyota na yanatumia muundo mmoja kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi hutofautiana tu katika mambo ya muonekano wa nje, styling, vifaa vya ndani, interior trim na vipengele vya anasa features.
Injini.
Toyota Voxy na Toyota Noah hutumia injini zile zile kwa asilimia kubwa, hasa kwa matoleo ya miaka ya hivi karibuni, hasa kuanzia mwaka 2014 2022. Aina kuu ya injini zinazotumika ni mstari wa injini ya petroli ya 2.0 L 3 ZRFAE mstari wa. Hii ni injini ya kawaida inayotumika kwenye toleo la kawaida la Voxy na Noah. Ni injini ya silinda 4 inayoendeshwa na mfumo wa Valvematic ambao huongeza ufanisi wa mafuta na kupunguza uchafuzi wa mazingira. Inaendeshwa kwa mfumo wa CVT Continuously Variable Transmission ambao hupunguza mshtuko wa gia na kuboresha ulaji wa mafuta. Injini ya hybrid ya 1.8 L 2 ZRFXE. Toleo hili lipo kwa baadhi ya trims za Voxy na Noah. Ni injini ya petroli inayoshirikiana na mota ya umeme kama ile inayopatikana kwenye Toyota Prius. Mfumo huu unajulikana kwa ulaji mdogo wa mafuta sana. Inaweza kufika hadi 24 km bailo au zaidi, hasa kwenye mizunguko ya mjini. Kwa hivyo, tofauti ya injini haipo kwa maana ya aina au ukubwa, bali inategemea toleo la gari, kama ni hybrid au petrol ya kawaida. Tofauti yoyote inayojitokeza ni ndogo na haijawekwa rasmi kati ya Noah na Voxy, bali hutokana na kiwango cha vifaa, grade/trim, si tofauti ya msingi ya kiufundi. Kwa kifupi, Toyota Voxy na Toyota Noah zinatumia injini zile zile na hakuna tofauti ya maana upande wa injini. Ulaji wa mafuta. Toyota Voxy na Toyota Noah zina ulaji wa mafuta unaofanana sana kwa sababu zinatumia injini sawa. Kwa matoleo ya kawaida yenye injini ya petroli ya 2.0 L 3 ZR FAE, ulaji wa mafuta huwa wa wastani, ukitegemea hali ya barabara, uzito wa abiria na mtindo wa uendeshaji. Kwa magari haya ya petroli yasiyo ya hybrid, ulaji wa mafuta katika mizunguko ya mjini huchukua wastani wa kati ya kilomita 9 hadi 12 kwa lita moja, huku kwenye barabara kuu, long distance/highway, unaweza kufikia hadi kilomita 14 hadi 16 kwa lita moja. Kwa upande wa matoleo ya hybrid yenye injini ya 1.8 L 2 ZRFXE pamoja na mota ya umeme, ulaji wa mafuta ni bora zaidi. Katika mazingira ya kawaida ya mjini, yanaweza kufanya kati ya kilomita 20 hadi 23 kwa lita moja na kwenye barabara kuu kufikia hadi kilomita 24 hadi 26 kwa lita moja. Hii ni kwa sababu mfumo wa hybrid huokoa mafuta kwa kuzima injini ya petroli wakati gari linasimama au linaenda kwa mwendo wa polepole. Kwa ujumla, ikiwa ulaji wa mafuta ni kipaumbele chako kikuu, basi toleo la hybrid la Noah au Voxy litakufaa zaidi. Lakini kwa matumizi ya kawaida, tofauti ya ulaji wa mafuta kati ya Voxy na Noah ni ndogo sana au hakuna kabisa, zinafanana kwa kiwango kikubwa.
Ubora na uimara, build quality and durability.
Zote ni imara, zimetengenezwa kwa sifa ya Toyota ya kuaminika. Uimara wa Noah na Voxy ni sawa kabisa. Ubora wa ndani hutegemea trim, mfano Voxy ZS, Noah G.
Kukimbia, performance.
Injini ni ile ile, hivyo acceleration na handling zinafanana. Zina nguvu ya kutosha kwa matumizi ya familia na safari ndefu, si za kukimbia sana. Voxy Sport Trims kama ZS zinaweza kuwa na muonekano mkali zaidi, lakini uwezo wa kukimbia ni sawa na Noah. Tofauti ni ndogo sana. Thamani ya kuuza, resale value. Thamani ya kuuza hutegemea hali ya gari na soko. Noah mara nyingi hupendwa zaidi na watu wanaotafuta magari ya familia. Inaonekana kuwa serious. Voxy hupendwa na vijana zaidi kutokana na muonekano wake wa kisasa. Noah ina resale value nzuri zaidi kwa wastani. Vipuri na matengenezo. Vipuri vya Noah na Voxy vinapatikana kwa urahisi kwa sababu ni magari yanayotumika sana Afrika Mashariki. Vipuri vinafanana kwa kiasi kikubwa, hasa mechanical parts. Matengenezo ni rahisi kwa mafundi wanaojua Toyota. Vipuri na matengenezo ya zote ni rahisi na yanapatikana. Faida na hasara. Faida za zote. Nafasi kubwa 6, 7 au 8. Inafaa familia au biashara ndogo ya usafiri. Imetengenezwa vizuri. Vipuri vya kutosha. Chaguo la hybrid.
Hasara.
Si nzuri kwa maeneo ya barabara mbovu sana. Ground clearance ni ya wastani. Si za kukimbia sana. Zimetengenezwa kwa comfort. Bei ya hybrid inaweza kuwa juu zaidi. Ipi inapendwa zaidi? Toyota Noah Msarwa inapendwa zaidi na familia, watu wa kawaida. Ina muonekano wa kawaida.
Conservative. Toyota Voxy Mstro inapendwa zaidi na vijana, watu wanaotaka muonekano wa kisasa, aggressive, hasa trim za ZS. Hitimisho, kigezo bora kati ya Voxy na Noah: injini sawa, mafuta sawa, hybrid bora zaidi, ubora sawa, uimara sawa, kukimbia sawa, vipuri sawa, matengenezo sawa, resale value Noah kidogo zaidi, muonekano wa kisasa, Voxy imependekezwa kwa familia, Noah. Ikiwa unatafuta gari la familia, Noah ni chaguo salama. Ikiwa unataka muonekano wa kisasa na spoti, Voxy ni nzuri. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV. Subscribe na share. Asante sana na uwe na siku njema.